Vijana, kina mama na wageni walioko hapa pamoja na gavana wetu. Asalamu alaikum. Kina mama hai. Hamjambo? Sawa, kwa majina naitwa Mheshimiwa Khaira Khadija Siad. Mimi ni mama wa kaunti mtarajiwa na wakili ya kina mama. Kwa hivyo leo muko kwa mkono ya muko safe. Hapa mlipo muko safe. Kuna msichana mdogo alikuwa hapa saa hii amesema maneno ambayo kidogo imenihuzunisha. Mama kupoteza watoto pamoja na kupoteza maisha yake sababu ya uzembe ya county government ya Tana River. Hata Mwenyezi Mungu atawauliza. Hata Mungu atawauliza, ni kama wamemuua. Kama ni motion tumepeleka, mimi ni mheshimiwa ndani ya county assembly. Kama ni statement tumeuliza. Kama ni impeachment ya waziri tumefanya. Lakini implementation ya county ya government imeshindwa kufanyika. Kazi ndani ya county imeshindwa kufanyika sababu ya uzembe ya mheshimiwa ambaye yuko na aliyeondoka. Lakini jaribuni kumleta mheshimiwa gavana wenu hapa, pengine kutakuwa na mabadiliko zaidi ya hapo. Na mulete sura mpya pamoja na mama wa county, kwa sababu nataka kuwawakilisha kutoka national na hapa county tukisaidiana na mheshimiwa Nuhu Nasser. Wakati tanki imewekwa hapa, inasemekana Hurara hakuna maji. Mimi nilifika hapa nikaongea na bodaboda siku ingine, wakaniambia mambo ya bodaboda shed. Na pesa inakuja bilioni 7 ndani ya county. Bodaboda shed kama ni expensive, nafikiri ni shilingi 600,000. Na pesa zinaporwa hapo zikienda wapi? Starehe inaenda kufanywa Malindi. Wakili ya mama yuko, MPs wako, MCAs wako, governor pia yuko. Na pesa inaporwa ndani ya Tana River. Mumebakisha siku 30 kuokoa Tana River. Siku 30 pesa zitakuja. Chukueni pesa yoyote ikiletwa, lakini mtuokoe ndani ya Tana River. Tunataka wakombozi wa kuokoa ndani ya Tana River, wamama wapate msaada, vijana wasaidike, wazee wapate malipo. Pesa hii ambayo inakuja, serikali imetupatia miaka 10 ya ugatuzi, inashindwa kusaidia hata mtu mmoja. Kama mnataka msaidike na maisha ibadilike ya watoto wetu, tukomboe Tana River. Tukomboe kutoka national na county na county assembly. Kila kitu mjaribu vile mtabadilisha maisha ya watu na maisha yenu pia. Wamama wa Hurara, si mnataka kusaidiwa? Kuna mama alikuja hapa. Wafisadi wengine wanatumia pesa, chungeni maisha yenu. Chungeni maisha yenu. Tunahitaji hospitali, maternity. Mimi nachukua ahadi ya kuwaletea bima ya afya yenye itawasimamia mama yeyote ambaye anajifungua maisha yake. Mpaka hiyo miaka 5 iishe, muje mnihukumu nyinyi tena hapa. Nataka kusaidia wamama. Kuna msichana alisema hapa yeye hawezi saidika na basari, lakini yeye kuna pesa itamsaidia. Kuna pesa ambaye inasaidia vikundi ya kina mama, inapitia ofisi ya mama ya county. Unasema pale uwekewe tents, hiyo iko kwa mkono yangu na nitawafanyia mimi, si gavana. Inshallah tutasukuma tulete hospitali, wamama wapate pesa ya vikundi, watoto walipiwe basari kupitia ofisi yangu. Hii wodi iko na milioni 5 kila miaka. Sijui kama mnapatanga basari. Unajua kama mko na milioni 5 kwa hii wodi? Kila miaka mna milioni 5 ya kulipia basari watoto wa Hurara. Kama hamulipiwi basi mumedhulumiwa. Na mnafaa mlete mabadiliko Mpate mtu wa kuwalipia basari watoto wenu, kwa sababu watoto pia si wako na haki. Watoto ambaye wanasomeshwa pia si wanataka chakula. Mzazi utatafuta chakula ama utatafuta fee? Sasa mnataka nyinyi mwenyewe mlete mtu ambaye atakuja kusomesha mtoto wa sekondari na university, na yule ambaye ameachia class 8 tunampeleka polytechnic aende ajifundishe mambo mengine, kama ni cherehani, kama ni driving. Tutasimama na watoto vijana na watoto kike. Kwa hivyo nataka kumkaribisha Mheshimiwa Governor. Nataka mtengeneze mkono kidogo.